Kwa hiyo hapo nilikuwa naangalia kitabu cha Danieli.
Ah, sawa sawa.
Nilikuwa naanza na Danieli kwamba yule Nebukadneza aliona ndoto ya ile sanamu kubwa, ile sanamu ambayo ilikuwa limegawanyika, kichwa kilikuwa cha dhahabu, kifua na mikono ilikuwa fedha, alafu ili hapa kwenye tumbo lake ilikuwa ni shaba, alafu mapaja na miguu ilikuwa ni chuma, alafu huko kwenye vidole huko kabisa ulikuwa nusu mfinyanzi alafu nusu chuma. Kwa hiyo nikaona tafsiri yake Danieli alitafsiri akasema ile dhahabu ya kwenye kichwa ndio ilikuwa Babeli. Baada ya Babeli walikuja kutawala na waita Mapersian, watu wa Persia. Baada ya hapo wakaja Waajemi ambao ni Wagiriki.
Ah, sawa, kumbe wajua ndio Wagiriki.
Baada ya hapo
Au mapacha ndio taifa gani kwa sasa?
watu wa Irani hao.
Ah, okay, ndio Irani hiyo sasa.
Baada ya hapo ndio ikaja sasa utawala wa Rumi, ambapo utawala wa Rumi uligawanyika katika tawala ndogo ndogo 10.
Ah.
Nikaambiwa vile vidole vilikuwa nusu chuma, alafu nusu nyingine ilikuwa ni mfinyanzi. Kwa hiyo inamaanisha ule mfinyanzi na chuma havipatani kwa mataifa ya Ulaya yalivyo sasa hivi.
Yes.
Yale mataifa ya Ulaya yalitokea Rumi.
Ah. Sawa sawa.
Kwa hiyo yale mataifa ya Ulaya unakuta Ujerumani anasema hivi,
Eh, ndio.
Uingereza anasema hivi, Ufaransa anasema hivi.
Anaongea sawa. Sawa sawa.
Unakuta kwa mfano rais wa Ufaransa Macron anasema hivi, Italy wanasema hivi, Spain wanasema hivi, kila mtu yuko vyake.
Eh, ndio. Eh,
Kwa hiyo ndo ile nusu. Lakini baada hapo tukaona lile jiwe lililosimama bila mfano, yani bila kazi ya mikono ya mtu. Kwa hiyo hiyo inaongelea utawala mwingine ambao utasimama.
ambao tayari ushasimama sasa au bado utakuja
Na bado wewe utawala ukisimama utaivunja vunja hiyo sanamu yote. Inamaanisha huo utavunja.
utavunja yani hiyo yulo yote, si ndio?
Kwa hiyo sasa ukiendelea kuwaona wazungu bado wanatawala, inamaanisha huo utawala bado utasimama. Na huo utawala ni utawala wa wana wa Israeli. Kwa hiyo wana wa Israeli wakija kuanza kutawala, ambapo mfalme wao atakuwa wanayemuita Yesu. Ndio huo umagharibi, huo utawala wa magharibi utakuwa ni mwisho wake. Kwa hiyo nimeanza hiyo kama introduction, kama utangulizi.
Ah, na ambayo Danieli ngapi ngoja niandike.
Danieli 2.
Ah. Ah, kwa Danieli mbili yote, si ndio? Ah.
Hapa ndipo naenda nasoma tu, yaani sitaenda kwa mistari mingi sana.
Ah, sawa sawa. Ah.
Kwa hiyo nitaruka 8.
Ah, sawa sawa.
Danieli 2 naruka 8. Kwa hiyo tunaruka 8. Kwa hiyo hapo tulikuwa tunaona kitabu cha Danieli kinahusiana na nini? Kitabu cha Danieli kinahusiana na tawala kuu 4 ambazo zitasimama kabla ya taifa la Israeli kuwa nani, kuwa taifa tena.
Ah, sawa sawa. Ah, sawa sawa.
Maana kipindi cha Babeli inakuwa taifa kubwa. Wana wa Israeli walikuwa ni watumwa. Maana Babeli Nebukadneza alipoinuka alienda kuwachukua wana wa Israeli akawapeleka kwa watumwa. Ndio maana unaona Danieli alikuwa kule Babeli na wana wa Israeli wengine. Walipotoka pale wakaja Persia. Ndio kile kitabu cha Esther na wakina Mordekai.
Ah, sawa.
Tukawa watumwa tena hapo. Tulipotoka hapo wakaja Waajemi, unakuta kile kitabu cha Makabayo, ilikuwa watumwa. Wakaja Warumi, kipindi cha Yesu, wale ukiangalia movie ya Yesu unaona wale wazungu.
Eh, sawa sawa.
Tulikuwa watumwa. Kwa hiyo sasa mpaka sasa hivi ni Rumi, hiyo Rumi ndio imegawanyika huko, ndio vile vidole 10, mfinyanzi na chuma. Unaona? Sasa kuna hilo jiwe ambalo litainuka huko. Tumeshaona na hiyo. Sasa turuke kwenye Danieli 8 tuendelee tusome Danieli 8 ilikuwa inawakilisha nini?
Ah, sawa sawa.
Hiki ni kitabu cha Danieli 8 nitaanzia 1. Anakuambia katika mwaka wa 3 wa kumiliki kwake mfalme Belshaza. Huyu mfalme Belshaza yeye alianza kutawala baada ya Nebukadneza. Hapo juu inaendelea kusoma.
Naam.
Inasoma.
Eh, ndio ndio.
Ni baada ya huyu Belshaza alikuwa ni mtoto wa Nebukadneza. Unaona? Maono kwake katika mwaka wa 3 wa kumiliki kwake mfalme Belshaza, maono yalinitokea mimi Danieli, baada ya hayo yalinitokea hapo kwanza.
Nami naliona katika maono, ilitukia nilipoona nalikuwako huko Shushani ngomeni katika wilaya ya Elamu. Kwa hiyo Danieli alipopokea hii Danieli 8 alikuwa sehemu inaitwa Shushani katika wilaya ya Elamu. Kwa hiyo huko Babeli kulikuwa kuna wilaya inaitwa au jimbo linaitwa Elamu. Kwa hiyo Danieli ndio alikuwa huko. Unaona? Alipokuwa huko akaonyeshwa haya maono tunayoenda kuyasoma. Nitaendelea. Nikaona katika maono nami nalikuwa karibu na mto Ulai. Kwa hiyo wakati Danieli anapokea haya maono alikuwa karibu na mto Ulai. Nitaendelea. Ndipo nikainua macho yangu nikaona, natazama, mbele ya mto alisimama kondoo mume. Naona? Nitaendelea. Mwenye pembe mbili, na pembe zile mbili zilikuwa ndefu, lakini moja ilikuwa ndefu kuliko ya pili. Kwa hiyo huyu kondoo mume ni taifa ambalo lilikuwa yaani ni ufalme ambao ulikuwa umeundwa na mataifa mawili. Ule utawala wa Persia ulikuwa unaundwa na Persia na Midi. Kwa hiyo zilikuwa ni falme hizi mbili. Ndio maana huyu kondoo alikuwa na pembe mbili, kumaanisha kwamba huu utawala ulikuwa umeundwa na falme mbili, lakini moja zile mbili zilikuwa ndefu na pembe zile mbili zilikuwa ndefu, lakini moja ilikuwa ndefu kuliko ya pili.
Mbili.
Kwa hiyo katika ufalme ulioundwa na haya mataifa mawili ambayo ni Persia na Wamedi, wa Persia na Wamedi. Kwa hiyo pembe moja ilikuwa na nguvu. Kwa hiyo unapoenda kusoma historia ya hao jamaa, ilianza kwanza Wamidi au Wamedi wenyewe walikuwa na nguvu kuliko Persia. Lakini baadaye Persia alipoinuka mtawala anaitwa Darius, ikawa na nguvu sana. Kwa hiyo ikawa imeizidi Midi. Kwa hiyo ilikuwa ni ufalme mmoja unaoundwa na mataifa mawili, lakini taifa moja lilikuwa na nguvu. Ndio maana unaambiwa pembe moja ilikuwa ndefu kuliko pembe nyingine.
Iko juu zaidi. Nyingine.
Unaambiwa ile pembe iliyokuwa ndefu kuliko nyingine ilizuka mwisho. Ndio maana nikakwambia ilianza kwanza Persia, Midi ikawa na nguvu, lakini Persia ikaja ikazidi.
Ambao midi ndio taifa gani kwa sasa?
Wamidi ni pale wanapoishi Warusi kwa sasa hivi.
Ah, sawa sawa.
Ndio Wamidi hao.
Ah, sawa sawa.
Lakini wale Warusi sio Wamidi, kuna Wamidi wa zamani. Warusi walikuja wakachukua hiyo nani. Wazungu wote ni watoto wa Esau, sio Wamidi.
Ah, sawa sawa.
Unaona wale waliiba tu hilo eneo. Mstari wa 4 anakwambia nikamwona huyo kondoo mume akisukuma upande wa magharibi, upande wa kaskazini na upande wa kusini. Kwa hiyo hawa Wamidi na Persia wali ukuza ufalme wao kuelekea magharibi, wakakuza kuelekea kaskazini na kusini. Unaona, kwa hiyo ufalme ulikuwa mkubwa. Ukienda kuangalia kwenye ramani walifika mpaka huku Kushi.
Eh, ndio.
Walienda mpaka kule India. Wakaenda mpaka huku Saudi Arabia. Kwa hiyo ilikuwa ni utawala mmoja mkubwa sana. Kwa hiyo ndio hivyo. Wala hakuna mnyama yeyote awezaye kusimama mbele yake. Kwa hiyo hakukuwa na taifa ambalo lilikuwa linaweza kusimama mbele ya Persia na Media kipindi hicho. Kwa hiyo ilikuwa ni kama sasa hivi Marekani. Kwa hiyo ni taifa kubwa.
Eh, sawa.
Unaona? Wala hakuna mnyama yeyote awezaye kupokonya mkononi mwake, lakini alitenda kama alivyopenda mwenyewe, akajitukuza nafsi yake. Nami niliona nikifikiri, tazama, beberu akatoka upande wa magharibi juu ya uso wa dunia nzima bila kuigusa nchi, na beberu huyo alikuwa na pembe mashuhuri kati ya macho yake. Kwa hiyo tumeona ni kondoo. Kondoo alikuwa na pembe mbili, moja ndefu ambayo ile ndefu ilikuja mwisho. Sasa hivi tunaona beberu yeye ana pembe moja.
Ambaye ndio Vatican, si ndio?
Na huyu beberu alikuwa anatembea kwenye, kwamba alikuwa anakimbia. Yaani alikuwa anakimbia kiasi kwamba alikuwa hagusi chini. Kwa hiyo hili ni taifa jingine ambalo lilikuwa na nguvu zaidi. Unaona? Kwa hiyo alitembea kwenye nchi na kuonyesha kwamba alikuwa anaenda Anapigana na taifa fulani, analitawala, anaendelea
Ambayo ndio Vatican, si ndio?
kwa kasi sana. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni Ugiriki, Waajemi, kipindi cha Alexander the Great.
Ah, Ugiriki, ah, sawa sawa. Ah.
Ndio hili beberu sasa, ndio Alexander the Great. Unaambiwa alikuwa na pembe moja, pembe moja hiyo ndio ilikuwa mtawala ambaye ilikuwa nani? Alexander the Great. Ndio alikuwa anapiga sana. Utaambiwa na hili beberu lilitokea wapi? Tuendelee. Naye akamwendea huyo kondoo mme mwenye pembe mbili niliyemwona akisimama karibu na mto, akamshambulia kwa ghadhabu na nguvu zake. Nikamwona akimkaribia kondoo mme, akamwonea hasira kali, akampiga kondoo mme, akazivunja pembe zake mbili. Na huyo kondoo mme alikuwa hana nguvu kusimama mbele yake, bali akamwangusha chini, akamkanyaga, wala hapakuwepo awezaye kumwokoa kondoo mme katika mkono wake. Na yule beberu akajitukuza sana, na alivyokuwa na nguvu, pembe ile kubwa ikavunjika. Kwa hiyo ile beberu ilikuwa inaongelea nini? Ilikuwa inaongelea Waajemi. Unaona? Baadaye alipokwisha yaani Uajemi ilipokwisha kuwachukua nani? Ilipokwisha kuwachukua wa Persian Mede, ikawa ni utawala mkubwa kwa sababu Wagiriki walitawala kutoka Ulaya mpaka huku Saudi Arabia.
Eh, sawa sawa.
Kwa hiyo ilikuwa ni moja yani kubwa sana.
Sawa.
Unaona? Lakini baadaye ile pembe moja ambayo ile ya Alexander, na ambayo ile pembe ilivunjika, Alexander alikufa. Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Makabayo, sema kitabu cha Makabayo andika sasa hivi hapo.
Ah, sawa sawa.
Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Makabayo, Alexander alikufa. Alitawala kwa miaka kama 12, baadaye akafa, 12 13 akafa.
Ah, ah, sawa. Ah, sawa sawa.
Ikamaanisha kwamba ile pembe ikavunjika. Na yule beberu akajitukuza sana, na alipokuwa na nguvu, pembe ile kubwa ilivunjika, na badala yake zikazuka pembe nne mashuhuri zilizoelekea pepo nne za mbinguni. Kwa hiyo baada ya Alexander kufa, unaona, baada ya Alexander kufa, ufalme wake ukagawanyika katika falme nne, ambayo ile pembe ikagawanyika katika pembe nne. Alikuwa yani Alexander wakati anafanya hizo vita alikuwa na wakuu wa vita tunaita majenerali. Alikuwa na majenerali wanne kwenye kikosi chake. Kuna mmoja alikuwa anaitwa Seleucus, mwingine alikuwa anaitwa Ptolemy, mwingine anaitwa Cassander, alafu mwingine alikuwa anaitwa nani? Shigaba, kitu kama hicho. Unaona? Kwa hiyo wale wakagawana ufalme baada ya Alexander kuwa.
Ambayo ni mataifa gani sasa? Bado.
Yaani walitawala tawala tu. Yule Seleucus alianzisha ile kitu kinaitwa Seleucus Empire, ikaitwa kwa jina lake.
Ah, sawa sawa.
Alafu kuna mwingine alitawala maeneo ya kaskazini mwa Afrika.
Ah.
Mrumi alitawala huko.
Ambayo ndio nani? Akasema Afrika sasa ni kama hii nani Morocco nini, si ndio?
Huko alitawala, kuna mmoja, kuna mwingine alitawala Middle East. Kuna mwingine alitawala sehemu ya nani pale ilikuwa inaitwa nini?
Ah, sawa.
Uturuki.
Ah, sawa sawa.
Kuna mwingine alitawala huko magharibi. Kwa hiyo wakawa wangapi? Wanne. Unaona? Ndio ile pembe, yani utawala wa Ugiriki ndio umegawanyika hivi.
Sawa, ah, sawa sawa.
Unaona? Na katika moja ya pembe hizo ilitokea pembe ndogo iliyokuwa sana upande wa kusini na upande wa magharibi na upande wa nchi ya uzuri. Kwa hiyo katika hizo pembe nne ukatokea pembe nyingine ndogo katika hizo pembe nne, upande wa kusini alafu upande wa magharibi.
Magharibi.
Kwa hiyo hapa naongelea ile kitu inaitwa, ukienda kuangalia ramani hiyo ni pale kwenye kitu kinaitwa Seleucid Empire. Katika zile tawala nne pale kwenye Seleucid Empire alitokea mtawala ambaye tunamuita Antioch Epiphanes. Hiyo ndo pembe nyingine ilitokea. Wanasema katika nchi ya uzuri, nchi ya uzuri ni wapi? Israeli. Kwa hiyo yule Seleucus alikuwa anatawala Israeli pale.
Ah, sawa.
Ile ndio ilikuwa Middle East pale, ndio Seleucid Empire ilikuwa inaitwa. Kwa hiyo pale akatokea mtawala ambaye ni ile pembe ndogo, ambaye huyu Antioch Epiphanes ndio alikuwa baba yake na Herode. Herode wa kipindi cha Yesu.
Ah.
Kwa hiyo ule utawala uliendelea mpaka kipindi cha Yesu anakuja. Unaona, ndio Herode sasa, kina Herode akatokea huko. Unaona?
Na katika moja ya pembe hizo ilitokea pembe ndogo iliyokuwa sana upande wa kusini na upande wa magharibi na upande wa nchi ya uzuri. Unaona? Nayo ikakuwa kiasi cha kulifikiria jeshi la mbinguni. Unaona? Kwa hiyo naambiwa hii pembe ikakuwa kiasi cha kulifikiria jeshi la mbinguni.
Jeshi la mbinguni.
Unaona? Kwa hiyo hii pembe hapa tunaongelea falme. Kwa hiyo falme hauwezi yaani kwamba mtu wa kawaida huwezi, hata ukuweje huwezi ukalifikia jeshi la mbinguni ambao ni malaika. Kwa hiyo hapa jeshi la mbinguni linaongelea nani?
Eh, sasa.
Wana wa Israeli. Ndio ukirudi kwenye kipindi cha utawala wa Makabayo, ukirudi kwa Makabayo, kulikuwa kuna vita kati ya Makabayo na Wagiriki. Ndio huyu Antioch alipoinuka akaanzisha vita. Ukienda kusoma kwenye kitabu cha Makabayo, tunaambiwa akatokea Antioch. Wanamsema kwamba aliyekuwa tuseme aliyekuwa kwa Kiingereza tunasema wicked root. Sasa kwa Kiswahili tunasema alikuwa mzizi wa dhambi.
Aha.
Ndio huyu Antioch. Kwa hiyo alichokifanya yeye akaanzisha nini? Akaanzisha vita na wana wa Israeli. Ndio kipindi cha Makabayo. Unaona? Na hiyo vita ilitokeaje? Hiyo vita ilitokeaje? Antioch alipokuja. Kwanza Antioch yeye alipozaliwa, alipokuwa, akaenda akawa mateka Rumi. Maana kipindi mpaka Antioch ana nani? Mpaka Antioch anakuwa. Sasa hapo utawala wa Rumi ulikuwa umeshaanza kuinuka.
Aha, sasa.
Ugiriki inakosa nguvu.
Sasa.
Kwa hiyo Antioch akaenda kama mateka Rumi. Baadaye akarudi. Aliporudi pale Israeli, kitu cha kwanza alichokifanya aliwakataza wana wa Israeli wasinini. Kitu cha kwanza alichokifanya, kwa sababu kulikuwa kuna msuguano sana kati ya Wagiriki na wana wa Israeli.
Ah, sasa.
Kwa hiyo yeye Antioch alipokuja kuwa mtawala akaanzisha akaingia mkataba na wana wa Israeli. Inaita mkataba wa amani, kwamba yeye alikuwa kama mfanya amani, yani alikuwa kama mjumbe wa amani, mtawala wa amani. Akaingia mkataba wa miaka 7 na wana wa Israeli. Lakini ilipofika miaka 3.5 akauvunja ule mkataba. Unaona?
Sasa.
Kwa hiyo alipouvunja ule mkataba akaanza kusemaje? Sasa nyinyi wana wa Israeli hakuna kusali tena. Hakuna kutunza Sabato, kuna yani hauruhusiwi hata kutaja kwamba wewe ni mwana wa Israeli. Kipindi cha Antioch. Sasa ndio Makabayo wakaanza hapo sasa. Unapata kitabu cha Makabayo. Makabayo walienda wakajificha msituni. Tena kilichotokea ni kwamba kuna kikundi cha wanajeshi kilienda. Maana walipokuwa kwenye nini hiyo sehemu walipokuwa wanasalia wana wa Israeli kwenye hekalu.
Sinagogi na hekaluni sana.
Pale hekaluni walikuwa wanaenda wanachinja nguruwe, wanamuweka. Alafu wana wa Israeli walikuwa hawapendi nguruwe sana. Yaani ilikuwa ni vita, yaani wao kuchinja nguruwe Israeli ilikuwa ni vita. Sasa wao walichokuwa wanakifanya, wanaenda wanachinja nguruwe, wanamweka madhabahuni kabisa.
Ah, yani kwa vuruga kabisa yani.
Yaani pale madhabahuni hata mtu wa kawaida hauruhusiwi. Sasa nguruwe inapelekwa pale.
Ndio inapelekwa pale pale.
Sasa Makabayo kuna siku ikaja, sasa wakazidi. Unaona? Wakazidi. Wakawakamata wale uzao wa Makabayo, kwa sababu wale Makabayo uzao wao walikuwa wanazaliwa na baba mmoja alikuwa anaitwa Matias.
Ah, ndio Matias mpaka ni jina maarufu sasa.
Unaona anaitwa Matias, jamaa alikuwa anaitwa. Sasa yule Matias walikuwa wamekaa pale. Sasa jamaa walipokuja wale wanajeshi wa Antioch, wakawalazimisha wana wa Israeli, wakawakamata kusema kama nyinyi tunawalazimisha nyinyi wenyewe, chukua nguruwe kachinje pale. Sasa kuna lijamaa moja likawa lioga, linaogopa kuuawa na wale wanajeshi,
Eh. Eh, sasa.
likaenda. Sasa kilichotokea ni kwamba yule Matias akamkata yule jamaa koromeo.
Eh, sasa.
Ndio vita ya Makabayo ikaanzia hapo. Baada ya hapo Makabayo wakakimbia, wakaenda kujificha msituni. Ndio vita ilianza hapo. Kwa hiyo hii Danieli 8 ilikuwa inaongelea kipindi cha nini? Ilikuwa inaongelea kipindi cha utawala wa nani? Wa Waajemi, kipindi cha mwisho mwisho utawala wa Waajemi unaelekea mwisho.
Eh, sasa sasa.
Kwa hiyo tuendelee kusoma. Unaona inakwambia hiyo pembe ndogo ambayo ndio alikuwa Antioch sasa.
Sasa.
Nayo ikakuwa kiasi cha kulifikiria jeshi la mbinguni, ikaangusha chini baadhi ya jeshi lile na ya nyota ikazikanyaga. Kwa hiyo ukienda kwenye Biblia nyota za mbinguni huwa inamaanisha wana wa Israeli. Unaona? Naambiwa nyota za mbinguni ikazikanyaga. Naam, Ikajitukuza hata juu yake aliye mkuu wa jeshi hilo, ikamwondolea sadaka ya kuteketezwa. Kwa hiyo ndo tunarudi hapo. Alipoinuka jamaa akatoa sadaka za kuteketeza. Kuna kuteketeza sadaka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Wakristo wanaitafsiri hii kwamba ni atakapokuja mpinga Kristo, kwamba ataenda pale Yerusalemu pale ile hekalu linalojengwa sasa hivi, ataenda kutoa sadaka za kuteketeza.
Ah, sawa sawa.
Hii ilishakutokea kipindi cha Makabayo, kipindi cha Antioch. Unaona? Ya daima kwa sababu ya makosa, nayo ikaiangusha kweli hata chini, ikatenda ilivyopenda na kufanikiwa. Ndipo nikamsikia mtakatifu mmoja akinena na mtakatifu mwingine, akamuuliza huyo aliyenena haya maono katika bahari ya habari ya sadaka ya kuteketezwa ya daima na lile kosa lifanyalo ukiwa, yataendelea hata lini? Kukanyagisha patakatifu na jeshi. Kwa hiyo hapa anasema kwamba nikamsikia mtakatifu akiongea na mtakatifu mwenzie, wanaulizana haya mambo ambayo anafanya Antioch yataendelea mpaka lini? Kwa hiyo hawa ndio ule Makabayo. Sasa ilifika sehemu akaanza kugoma, akasema haya mambo yataendelea mpaka lini? Unaona? Kwa hiyo Wakristo wanapokuwa na tafsiri hii hawaelewi wanachokifanya. Wao wanachosema kwamba eti huu nabii haujatimia, utatimia baadaye akija mpinga Kristo. Hamna. Unaona? Hii ilishatokea.
Ah, sawa sawa.
Unaona? Kwamba haya mambo yataendelea mpaka lini? Ndio Makabayo hao wakainuka wakaanza kupigana na Antioch. Mwisho wa siku alikuja akafa huyo jamaa.
Sawa sawa.
Unaona? Akamwambia hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Kwa hiyo hii inaenda kwenye hii 2300 inaenda kwenye zile siku ambazo Yerusalemu kulikuwa hakuna sadaka ya kuteketezwa. Unaona? Kwa sababu ukienda hekalu iliyojengwa na Sulemani iliteketezwa na Nebukadneza. Unaona? Sasa ilipofika kipindi cha Ezra, unafahamu Ezra?
Eh.
Yule jamaa Ezra ndo walipewa ruhusa na mtawala anaitwa Cyrus. Anaitwa Cyrus wa nani? Anaitwa Cyrus the Great, mtawala wa Persia. Aliwapa ruhusa wana wa Israeli wakajenge na nini hekalu. Kama unakumbuka kwenye kitabu cha Ezra, unaona wakaenda wakajenga.
Ah, sawa sawa.
Ile ilikuwa inaitwa kwa Kiingereza tunaita walikuwa wananyanyua ukuta wa hekalu. Ile hekalu lilienda mpaka kipindi cha Makabayo.
Ah,
Tunaita nani kwamba lile hekalu kipindi cha Makabayo walifanyia nini? Walifanyia kama kuitakasa kwa kipindi hicho. Kwa hiyo hiyo ilikuwa hilo hekalu lilikuwa linaandaliwa kwa kuja kwa Yesu. Ni kwamba mpaka Masihi atakapokuja. Ndio lile hekalu ambalo Yesu alikuwa anaenda kufundisha.
sawa sawa.
Hilo lilijengwa kutoka kipindi cha Ezra mpaka kipindi cha Makabayo.
Ah, sawa.
Unaona? Kwa hiyo hiyo ni miaka ilikuwa inasema hiyo ilikuwa ni siku 2300. Ndipo patakatifu patakapotakaswa. Kwa hiyo hakuna mtu aliyekuwa anaenda kule kwenye hekalu kwa sababu ilikuwa bado halijajengwa, na Antioch alipokuja naye akaingilia. Kwa hiyo mpaka muda fulani Yesu alipokuja. Kwa hiyo hizo siku ndio zikatimia. Ikawa mimi Danieli nilipoyaona maono haya nilitafuta kuyafahamu, na tazama, alisimama mbele yangu mmoja mfano wa mwanadamu. Nikasikia sauti ya mwanadamu katikati ya mto Ulai iliyoita na kusema, Gabrieli, fahamishe mtu huyu maono haya. Basi alipokaribia mahali niliposimama, nami naliogopa. Alipokaribia nikaanguka kifudifudi. Akaniambia, fahamu wewe mwanadamu, kwa maana maono haya ni ya wakati wa mwisho. Basi alipokuwa akisema nami, nalishikwa na usingizi mzito, uso wangu ulielekea nchi, lakini alinigusa akasimamisha, akaniambia, tazama, nitakujulisha itakayokuwa wakati wa mwisho wa ghadhabu, maana ni ya wakati wa mwisho ulioambiwa. Yule kondoo mume uliyemwona mwenye pembe mbili, hizi ndizo wafalme wa Umedi. Unaona, wafalme wa Umedi na Uajemi. Na yule beberu mwenye manyoya mengi ni wafalme. Kwa hiyo hapa nilikosea.
Ah, sawa.
Kuna Umedi na Uajemi. Uajemi ndio Persia, alafu Umedi ndio Wamedi, alafu kuna Wayunani ndio Wagiriki.
Ah, sawa.
Nimekosea kidogo.
Ah, sawa. Ah, sawa.
Unaona? Na ile pembe kubwa iliyokuwa katikati ya macho yake ni mfalme wa kwanza. Unaona? Tena katika habari ya pembe ile iliyovunjika ambayo badala yake iliinuka pembe nne, falme nne zitasimama kutoka katika taifa lile, lakini si kwa nguvu kama zake. Kwa hiyo tunaona hizi nini, ameanza kukupa tafsiri, inamaanisha ni mataifa. Unaona kama tulivyokuwa tuna tafsiri.
Sawa sawa.
Baada lile taifa litagawanyika katika falme nne. Unaona? Na wakati wa mwisho wa ufalme wao wakosao watakapotimia, mfalme mwenye uso mkali afahamuye mafumbo atasimama. Huyo ndio Antioch. Antioch alikuwa anajihusisha na mambo ya giza sana.
Ah,
Unaona? Alikuwa anajihusisha na mambo ya giza sana. Muita Antioch. Na nguvu zake zitakuwa nyingi mno, lakini si kwa uwezo wake mwenyewe. Naye ataharibu kiasi cha kustaajabisha watu, kufanikiwa na kutenda apendavyo, naye atamwangamiza hawa watu hodari wa watu watakatifu. Kwa hiyo Antioch alikuwa anafanya vita na watu watakatifu ambao ni wana wa Israeli. Unaona? Na kwa mashauri yake atafanikisha kila mkononi mwake, naye akajitukuza nafsi yake moyoni mwake, naye atawaangamiza watu katika hali yao ya salama. Naye atasimama kushindana naye aliye mkuu wa wakuu, lakini atavunjika bila kazi ya mikono. Kwa hiyo kilichotokea, huyu Antioch alishindwa baadaye kwenye vita ya Makabayo.
sawa sawa.
Baada ya hapo Makabayo wakaanzisha ufalme unaitwa Hasmonean, waita Hasmonean Dynasty, ndio wakaanzisha hapo. Unaona, wakaanzisha kitu tunaita Hasmonean Dynasty, ndio mpaka sasa tunaenda
Ambayo ndio falme gani sasa hiyo? Hiyo hiyo sema sasa hizi.
hiyo Hasmonean Dynasty. Unaposema dynasty unamaanisha ufalme.
Sawa.
Ufalme unaitwa Hasmonean.
Ah, ambayo ni taifa gani kwa sasa?
Ilikuwa yani hilo lilikuwa ni wana hao Makabayo walikuwa ni wana wa Israeli, walianzisha kwa ufalme fulani.
Aha, hapo hapo hapo.
Unaona? Kwa ufalme fulani ambako kalikuwa kanatokana na
Ah, sawa sawa.
hao watoto wa nani? Watoto wa Matias. Walianzisha kwa ufalme wakawa wanakaita Hasmonean Dynasty. Ndio tukaenda. Sasa huyu Antioch na yeye uzao wake ukaendelea mpaka kwa Herode. Unaona? Baadaye Rumi ilipoinuka ile Hasmonean Dynasty, ule utawala wa nani wa Hasmonean ukafifia, Warumi wakatawala ndio mpaka Yesu. Ndio Yesu akaja akaingia kwenye ile sehemu ya kutolea sadaka ambayo ni kwenye ile hekalu.
Ah, sawa sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo hiyo ndio nani? Hiyo ndio nini? Hiyo ndio kitabu cha Danieli 8. Unaona? Imefika ngapi hapo?
Hapa imefika 68.
Kwa hiyo hiyo ndio Danieli 8 hiyo. Tuendelee na maono ya hizo nyakati za jioni na asubuhi yaliyonenwa ni kweli, lakini wewe yafunike maono hayo, maana ni ya wakati ujao, baada ya siku nyingi. Na mimi Danieli nikazimia, nikaanguka siku kadhaa wa kadha. Kisha nikaondoka nikatenda shughuli za mfalme, nami niliyastaajabu yale maono, ila hakuna aliyeyafahamu. Unaona? Kwa hiyo manabii wa zamani walikuwa wakionyesha vitu mpaka wanazimia.
Sawa sawa.
Yaani wanakuwa wanaanguka wanazimia. Lakini sasa hivi Lusekelo anaweza akaja akakwambia nimeona, umeona wapi?
Ah, wale na timu za mjini.
Umeona umekunywa bia umeshiba huko.
Wale timu za mjini na watu enjoy.
Hakuna kitu.
Ndio maana yake.
Yaani walikuwa wanaonyesha mambo makubwa mpaka unazimia.
Sawa sawa.
Danieli sio kuzimia tu mara moja, akazimia siku kwa siku.
Eh, sawa. Sawa sawa.
Unaona? Kwa hiyo hicho ndio kilichotokea. Alafu yeye mwenyewe Danieli hakuyaelewa maneno yenyewe.
Eh, sawa.
Yaani kwamba Danieli yeye hakuelewa aliyokuwa anayaona. Unaona, Danieli mwenyewe hakuelewa aliyokuwa anayaona.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni kitabu cha Danieli 12:4. Lakini wewe Danieli, yafunge maneno haya, ukatie muhuri kitabu hata wakati wa mwisho.
Wengi wataenda mbio huku na huko na maarifa yataongezeka. Kwa hiyo kitabu au Biblia ilifungwa mpaka siku za mwisho. Kwa hiyo ndo sasa hivi sasa ndio maana unakuta Wakristo waelewi
Na ni kweli sasa.
kwa sababu Biblia ilikuwa imefungwa. Biblia imefungwa kwa ajili ya wana wa Israeli tu. Biblia sio kitabu cha dini au Biblia sio kitabu cha mzee fulani. Biblia ni kitabu cha wana wa Israeli. Kwanza Biblia ni kitabu cha imani, alafu Biblia ni kitabu cha historia. Kwa mfano hii tulikuwa tunasoma Danieli 8 sasa hivi, hii ni historia ambayo iliwahi kutokea. Historia ya nani? Historia ya wana wa Israeli na mataifa yaliyowatawala. Sio historia ya Waafrika, sijui Wakushi, Historia ya wana na mataifa makubwa yaliyowatawala.
Sasa. Israeli.
Basi hakuna cha kwamba sijui Biblia ni kitabu sijui cha kanisa Katoliki au nani au Martin Luther, hakuna kitu kama hicho.
Sasa.
Biblia ni kitabu cha wana wa Israeli. Karibu. Unaona, Biblia ni kitabu cha wana wa Israeli, kimeandikwa kwa ajili ya wana wa Israeli, sio kwa ajili ya dini. Unaona? Maana dini zote ni ujinga tu. Hakuna dini ya kweli hata hii.
Ah, na ni kweli. Sasa watu wengine hawajuagi hilo, yaani watu wengine hawajuagi, watu wengine hawajuagi hicho.
Yaani dini
Ni mapokeo yetu tunapopokea, lakini na mapokeo ya wanadamu.
Biblia inashughulika na mataifa. Ndio maana hawaelewi nabii, kwa sababu nabii inatolewa kwa ajili ya taifa fulani au watu. Taifa linajengwa na nani? Watu. Kwa hiyo nabii inapotolewa ni nabii. Kwa ndio maana sababu tunasoma mataifa. Taifa la Uajemi, taifa la Midi, taifa la Wayunani. Kwa hiyo nabii inatolewa kwa mataifa, sio kwa dini. Yaani dini zilianzishwa kwa ajili ya watu wachache.
Na ni wanadamu wao maisha dini.
Unaona? Kwanza ukirudi kwa Ukristo ulipoanzishwa bwana, unajua kuna watu walikuwa wanaitwa Wakristo, sio dini ya Ukristo.
Sasa.
Mitume ndio walikuwa watu wa kwanza kuitwa Wakristo, ikiwa ikimaanisha nini? Watu walikuwa wanamfuata Yesu wakaitwa nani? Wakristo, sio dini.
Wa Kristo.
Kwa hiyo Wakristo walikuwa ni wana wa Israeli waliokuwa wanamfuata Yesu, mitume walikuwa wanaenda Rumi huko wanawaita nini?
Sasa.
Wakristo. Sasa kilichotokea huko Rumi kulikuwa kuna dini nyingine ambayo inaitwa, walikuwa wanaabudu nini? Jua, Mungu jua.
Mungu jua, yes. Yeah.
Ndio hiyo sun worship Sunday.
Yeah.
Unaona?
Sunday. Ndio mpaka Sunday.
Wanaoabudu Jumapili wanaabudu jua.
Kwa hiyo ilikuwa ni giza sana.
Sasa kule Rumi kulikuwa kuna watu wanaabudu jua. Kukawa na malalamiko kwamba hawa wanakuja kutuharibia nani, Wayahudi wanakuja kutuharibia dini zetu.
Dini yetu.
Sasa alipoinuka mtawala anaitwa nani? Anaitwa Constantine. Alichokifanya sasa yeye akaona sasa hapa nikiegamia kwa hao wengine, hao wengine nitawakosa. Kwa hiyo alichokifanya akasema kwamba ngoja tuiunganishe hizi imani mbili, tuziunganishe, tutengeneze ile imani moja inaitwa Ukristo. Kwa hiyo akawachukua wale waliokuwa wanamfuata Yesu ambao walikuwa wanaitwa Christian.
Sasa.
Sio, unajua kuna tofauti kati ya Christian na Christianity.
Yeah.
Christianity ni utamaduni, lakini Christian ni wana wa Israeli walikuwa wanamfuata Yesu.
Sasa.
Kwa hiyo akachukua hizi imani mbili akaziunganisha. Huyo anaitwa Constantine. Alichokifanya akatoa, unajua mnapounganisha watu wawili unatakiwa huyu mtu atoe sheria zake na huyu atoe sheria, msiunganishe.
Ndio.
Sasa wale jamaa walioko Warumi wale walikuwa kusali Jumapili, wakasema sasa sisi tunataka siku ya kusali iwe Jumapili. Wakatoka hii Sabato wakaenda Jumapili.
Ndio. Sasa.
Unaona ndio kitatokea hicho. Na visheria sheria vingine. Sasa wakasema kwamba sasa hii Pasaka, wao walikuwa wana kitu kinaitwa Easter.
Yeah, yes, yeah.
Unajua wana wa Israeli kwa sherekea Easter. Ilikuwa ni Pasaka.
Sasa. Ndio.
Walikuwa na kitu kinaitwa Easter. Sasa wao walikuwa na Easter. Hiyo
Ah, sasa kwani Pasaka inaweza ni zikawa tofauti zikaunganishwa au ha, ndio maana sasa inakaa ni kitu kimoja, si ndio maana yake?
zamani zilikuwa tofauti, unaona? Ni kitu kimoja lakini sio kitu kimoja.
Sawa sawa.
Unaona? Pasaka ilikuwa ni wana wa Israeli walikuwa wanatoka nini? Misri.
Ah, sawa.
Sijui ni nini kutoka ngapi huko.
Ah, ni kutoka eh?
Walikuwa wanatunza nini?
Ah.
Walikuwa wanatunza kitu kinaitwa Pasaka. Unaona?
Ah, sasa.
Ngoja. Niliandika hapa.
Hapo hapo.
Ngoja tuone. Wana wa Israeli walikuwa wanatunza Pasaka. Sio Easter.
Sasa.
Unaona? Sio Easter.
Kwa hiyo hii ni Kumbukumbu la Torati 16:1.
Aha.
Utunze mwezi wa Abibi ukamfanyie Pasaka Bwana Mungu wako, kwa kuwa ilikuwa ni mwezi wa Abibi alipokutoa Misri usiku Bwana Mungu wako. Kwa hiyo Pasaka, lengo la Pasaka, unaona, lengo la Pasaka ilikuwa ni wana wa Israeli walikuwa wanakumbuka Mungu alipowaokoa kutoka kwa Wamisri.
Sasa.
Kwa hiyo ilikuwa ni sikukuu ambayo ilikuwa inatunzwa mpaka Yesu ameikuta.
Sasa. Sasa. Sasa.
Sio kwamba Yesu yeye alianzisha Pasaka, Yesu alikuta Pasaka.
Sasa.
Sasa kwenye hizo imani mbili, ile ya Rumi, wao walikuwa wanasherehekea kitu kinaitwa Easter.
Ah, sasa.
Walikuwa wanamsherehekea Mungu anaitwa Easter. Anaitwa Easter.
Ah, okay.
Ni Mungu wa kike. Anaitwa Easter. Walikuwa wanamwabudu huko Rumi.
Sasa.
Unaona? Kwa hiyo wakati Konstantini anaunganisha hizi dini mbili, wakasema sasa hii Pasaka na Easter, hii Pasaka na nani? Na Easter tunaziunganisha na Easter tunaziunganisha inakuwa kitu kimoja.
Moja.
Ndio maana huwa inaitwa Pasaka mara Easter.
Ndio.
Unadhani wewe hilo neno lilitoka wapi?
Sasa.
Wala kwani Waisraeli walikuwa wanasherehekea Easter, wana Waisraeli walikuwa wanasherehekea Pasaka.
Sasa.
Unaona? Kwa hiyo huyu Konstantini alifanya nini? Aliunganisha. Kwa hiyo Wakristo waelewe kinachoendelea.
Sasa.
Unaona? Kwa hiyo akajaribu ndio likatokea hilo baadaye, hilo dini likaja likawa kubwa, likawa linaitwa Ukatoliki.
Ah, sasa.
Unaona? Kwanza alipounganisha bado wana wa Israeli walikuwa hawataki.
Eh.
Ndio maana kuna kitu kinaitwa the Council of Nicaea.
Yeah.
Kwamba kuna huyo Konstantini baada ya kuunganisha hizi dini mbili bado kulikuwa kuna msuguano.
Ah. Ndio sasa.
Kwa hiyo akaitisha ule upande waliokuwa wanaabudu Jumapili na upande waliokuwa wanaabudu Jumamosi.
Sasa.
Akaitisha kitu kinaitwa the Council of Nicaea ili watatue zile tofauti zao.
Sasa. Zi tofauti sasa.
Kutoka hapo ndio ukaanza kitu kinaitwa Ukatoliki. Kwa hiyo Ukatoliki yaani hauhusiani kitu chochote na wana wa Israeli.
Aha. Sasa.
Wala Ukatoliki hauhusiani na Biblia.
Sasa.
Ni watu au tuseme ni maharamia
Ndio mpaka dakika hii.
ni maharamia yanayotumia Biblia kwa ajili ya faida zao.
Sasa. Kutawala dunia kwa mataka yao, ndio kwa mataka yao kutawala dunia. Ah, uko
Sasa kwenye hiyo ni mlolongo mrefu.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Wakaja tena na kitu kinaitwa Krismasi.
Ah, oh, ah.
Krismasi huko Rumi walikuwa wanasherehekea nini? Walikuwa wanasherehekea kwanza hiyo Krismasi tarehe 25, tarehe 20, tarehe mwezi wa 12 tarehe 25. Hiyo ni siku au ni siku ya kuzaliwa ya mtu mmoja anaitwa Nimrod. Unamkumbuka Nimrod?
Nimrod mkono sasa kwa muindaji.
Alikuwa mwindaji, ndio siku yake ya kuzaliwa hiyo.
Sasa. Hai ndio zile 25. Ha wakaichange.
Yaani kumbe huyo Nimrod, ngoja, huyo Nimrod
Akuza yule akuzaa siku hiyo wewe.
kuna
Sababu mamuelewagi. Sasa kuzaa yule anabashiri tu.
yaani kwamba ni hivi toka Babeli. Yaani unaona hapa nilipokuwa nakusomea, baada ya Babeli wakaja Waajemi, baada ya Waajemi wa Yunani, baadaye wakaja wakatawala Warumi.
Eh. Sasa.
Kwa hiyo wale Waajemi walipokuja kutawala kwa Babeli, zile imani zote ziliendelea kubaki, zikaendelea mpaka kwa Warumi.
Sawa.
Kwa hiyo Babeli walikuwa wanasherehekea siku ya kuzaliwa ya mtoto wa Nimrod anaitwa Tamuzi, ambayo huyo Tamuzi anahusishwa na mambo ya kuabudu jua.
Sasa.
Unaona mambo ya kuabudu jua. Unaona mama, Yesu hakuzaliwa tarehe 25 kwa sababu Mariamu alikuwa na mimba mwezi wa 6.
Kama na mchungaji wako.
Unaona?
Wachungaji wanajua, apende kuongea ukweli. Wachungaji wanajua.
Mariamu alipoenda kumtembelea Elizabeth, alikuwa na mimba. Elizabeth alikuwa na mimba, ilikuwa ni mwezi wa 6. Kwa hiyo Yesu kutoka mwezi wa 6 mpaka mwezi wa 12 ni miezi 6. Yesu hawezi akazaliwa ndani ya miezi 6. Yesu alizaliwa mtoto akiwa mkubwa miezi 9.
Biele sasa. Biele moto sasa miezi 9.
Unaona? Kwa hiyo hizo ni watu tu mambo yalikuja nazo tu.
Ndio maana yake.
Hata ukienda kusoma kwenye historia. Kwa hiyo hiyo siku ya tarehe 25 ambayo ni Krismasi, hiyo haipo kwenye Biblia.
Wachungaji wanajua, apende kuongea ukweli. Wachungaji wanajua. Sana sana. Alafu siku wanahubiri sana, wewe sikiza redio, wachungaji wengi wanaongea ukweli. Wanahubiri ukweli unaosikia.
Kwa sababu ndio wanaongea kidogo ukweli. Unaona?
Pesa sasa basi nawapea kila siku nyamuelewagi.
Lakini Wasabato nao ni wale wale, yani ni wagonjwa waliokunywa nini? Waliokunywa uji wakalewa.
Sasa.
Unaona, Wasabato nao ni wale wale. Unaona, Wasabato wanakuambia siku ya Bwana ni Jumamosi.
Jumamosi sasa.
Lakini ukienda wana wa Israeli, wewe muulize Msabato, wana wa Israeli Walikuwa wanajuaje leo ni Jumamosi walipokuwa jangwani?
Na sasa swali la kuja.
Muulize hapo uone kama atakujibu.
Hapa anajika lazima ajikoroge.
Kwani walikuwa wanatembea na kalenda? Hizi kalenda kwanza zimeanzishwa juzi tu hapo na wazungu.
Ndio, sasa. Sasa.
Walikuwa wanaangalia mwezi.
Ndio.
Kwa hiyo Sabato inaweza ikabadilika kulingana na mwezi.
Ndio maana yake. Sasa si
Sio kila siku Jumamosi.
ndio maana yake.
Unaona? Kwa hiyo Wasabato nao wamekunywa uji wa mgonjwa, Wakristo wamekunywa uji wa mgonjwa.
Ndio maana yake. Unajua mgonjwa sasa.
Sasa Wakatoliki wakaanzisha Uislamu. Hicho ndio kitu ambacho watu hawajui.
Hakwenyewe walioanzisha. Ha, walianzia kama yani kama chama cha siasa kina sasa inaanzishwa kingine, sio maana yake.
Yaani dini zote hapa, sawa?
Asa hebu leo nifanulie hapa, leo nifanulie. Kumbe sio Uislamu.
Dini zote hapa duniani zimetoka Katoliki.
Ndio maana yake, saa hiyo nalijua.
Mwambie wapishe. Kwa sababu mtume wakati anapokea maono, aliyekuwa mjomba wake alikuwa ni nani? Alikuwa ni faza wa Katoliki.
Sasa.
Yeye ndio aliyemwambia Bwana, wewe ni nabii. Mkatoliki yule faza.
Hapa tunabishaga hapo.
Alafu aliyekuwa anamsomea Biblia ni mtu mmoja na mke wake anaitwa Hadija.
Sawa.
Yule Hadija alikuwa ni Mwisraeli, kwa hiyo alikuwa anajua Biblia.
Ndio maana yake sasa.
Kwa hiyo hiyo Uislamu umesukwa kutoka kwenye Katoliki, wameunda kwa sababu unajua kipindi cha nyuma huko kulikuwa kuna vita sana kati ya Waislamu na Wazungu.
Wameunda ili kama wametengeneza wenyewe, waliandaa ya tafsiri yake. Ndio.
Kipindi tunaita kipindi cha Crusade. Unaenda kuna watu wanaita ma Knight Templar, watu walikuwa na
Yeah.
Baba, unasali kanisa gani?
mimi sasa kanisa
Hatuna dini sisi, mama mnamuelewagi sisi hatuna dini. Mimi kwa mfano nimevaa trouser lakini sio mimi tu.
unaona kilichotokeaga ni kwamba kilichotokea ni hivi sawa.
Wewe tunaongea hapa.
Baada ya taifa la Israeli kuanguka wakakimbia. Wakakimbia pale Yerusalemu. Kilichotokea watu wakaanza, Waarabu wakaanza kugombania na wazungu ambao ndio wanajiita Wakatoliki.
Sawa. Ndio. Sawa.
Wakaanza kugombania. Ndio maana ukienda pale Yerusalemu kuna msikiti umejengwa.
Ndio.
Alafu na huko wanataka kujenga tena. Kwa hiyo wakaanza kugombania. Sasa kilichotokea ni kwamba wale Wakatoliki wakasema hawa Waarabu hatuwawezi.
Sasa.
Tuwatengenezee nini? Wakawatengenezea kadini.
Ndio hiyo sasa Uislamu wenyewe.
Ndio hapo sasa. Kadini yako kadini ka Uislamu. Unaona? Hakuna kitu. Dini hakuna, yani dini zote ni uongo hapa duniani. Uongo na ujinga.
Ni mapokeo, tunapokea kutoka kwa wazazi wetu, tunapokea, unasikia dada?
Mapokeo.
Wewe kama uzaa ndani ya Urusi utakuwa Mrusi, si ndivyo? Kama uzaa ndani ya Moravia utakuwa Moravia, lakini dini ni matendo mema na kuishi katika amri kumi za Mungu.
Mimi nikazalia Muislamu, ningekuwa Muislamu. Tena ningekuwa mkali mno ukiongelea dini yangu. Unaona? Ningekuwa mkali mno, lakini hamna kitu. Unaona? Kwa hiyo Wakristo wanaabudu jua.
Ndio.
Sunday, sani kwa Kiingereza ni jua, Sunday.
Sunday, nijue sasa.
Waarabu wakagawana, Waarabu wao wanaabudu mwezi. Ndio maana kwenye msikiti kuna mwezi.
Ndio.
Unaona mwingine anaabudu jua, mwingine anaabudu mwezi.
Ndio alama mpaka saa hizi misikiti na alama ya mwezi.
Kisha kazi. Ni mapacha wawili wasiofanana.
Ndio maana yake.
Wamezaliwa siku moja. Kwa hiyo kwenye Ukatoliki yakaja madini mengine yote.
Ya kutoa uchafu wote dini zote.
Mpaka wakina Wakatale huko huko.
Huko huko madini zote.
Wakina Wakatale wanao ukitaka kwenda kusali wanataka uende na 10,000.
Ndio maana yake.
Wakina Lusekelo huko huko.
Hivyo hivyo sasa.
Na miujiza yao wanadanganya watu.
Sasa.
Sio mwana wakakumwagie maji. Hakuna
Yaani hapa mpaka tuelewe inachukua muda, mpaka mtu aelewe inachukua muda, mpaka mimi nimekuja kuelewa na mimi inachukua muda. Nataka unafuatilia na kama ufuatilie huwezi elewa haraka.
Kwa hiyo Krismasi mimi baada ya Krismasi nilikuwa hapa.
Sasa.
Unaona wanachonga kamti. Wanachonga kamti wanakawekea manani mataa. Kale kamti walikuwa wanaabudu Babeli.
Kabla aha.
Kale kamti. Kwa hiyo hujaonaga kwa nini Krismasi, kwa hiyo hujajiuliza kwa nini Krismasi lazima tuweke kamti.
Ndio.
Tena na Vatican wanaweka Krismasi tu watu wanaweka mamiti.
Ndio sasa.
Tena mamiti mengine wanaweka na dhahabu kabisa na mapambo.
Ndio.
Hiyo ipo kwenye Yeremia 10.
Ah.
Wanakuambia watu wanachukua kamti huko, wanakatengeneza, wanakapamba kwa fedha. Hivyo hakuna Mungu hapo.
Sasa.
Mungu ni mmoja tu, Mungu wa Israeli, na wana wa Israeli ni taifa lao.
Sasa. Sasa.
Unaona? Hakuna cha dini, yaani Biblia haihusiani na dini, watu hawafahamu. Kwani dini imekusaidia nini mpaka leo?
Dada umeona kile kinachoongelewa hapa?
Yaani dini hakuna ilicholeta hapa duniani.
Ni mapokeo yetu sisi tunapokea kutoka kwa wazazi wetu na wenyewe walipokea hivyo.
Isipokuwa yani mvurugano tu ndio dini imeleta, watu kuuana na ujinga kama huu.
Ndio maana yake. Ndio vita viishi.
Unaona? Kwa hiyo Mungu anashughulika na mataifa.
Sasa.
Na hapa duniani kuna mataifa 18 tu.
Sasa.
Haya mengine yote yamezaliana. Watanzania na Wakongo ni watu wamoja.
Sasa.
Wakongo na watu Wa Afrika Kusini ni watu wamoja. Hii ni mipaka tu ilitengenezwa na wakoloni.
Sasa. Ndio maana yake.
Lakini sisi ni watu wamoja.
Wamoja.
Sisi na Watusi tunatofautiana. Watusi sio.
Ah, wana asili gani watu sio Wanyarwanda?
Wanyarwanda sisi hatufanani nao.
Wana asili gani?
Hao Wanyarwanda si watoto wa nani? Watoto wa Hamu.
Ah.
Wanatokea Misri. Wale ndio wa Misri wa kweli, wale wa Misri wa zamani.
Ah.
Waliowaua wana wa Israeli ndio wao.
Hadi mpaka ni vita na asili ya vita.
Watusi hao ndio waliowaua wana wa Israeli, wakawa wanataka kuwatokomeza.
Ah, sasa ndio maana mpaka wana asili ya vita, ndio maana taifa lina vita vita.
Watandika. Ndio hao.
Ah, sawa sawa.
Kuna Wakushi.
Eh.
Sisi sio sawa na Wakushi tuona Wasomali. Mimi ni tofauti na Msomali.
Eh.
Hiyo kwenye dini watakwambia hawajui tofauti za watu.
Ah, ndio esa. Eh, ndio.
Ndio Biblia
Ah, kwa Wasomali na Wanyarwanda ni asili yao ni moja.
ni asili yao wote.
Ah, ndio maana ni vita vi na aha.
Na Mmasai. Uone Masai na mimi ni tofauti. Mimi sio Mmasai.
Ah, sawa sawa.
Unaona Masai na sisi tofauti.
Ah, sawa.
Lakini Msukuma akija kwa Wanyakyusa huku akatulia, tutajua.
Eh eh eh.
Tutajua kama huyo ni Msukuma. Mpaka aongee labda ndo tunajua lafuzi.
Ako ni ako kone Msukuma anasema moja pana watu, si ndio? Wenyewe ni sisi, wenyewe
Yaani naongea Wasukuma, yaani Wabantu, naongea Wabantu wote.
Abantu Wasukuma ni pamoja na sisi ndio Wabantu, si ndio?
Si watu tuko sawa. Kwa hiyo sisi tuna baba mmoja, Wabantu wote. Ndio maana neno chumvi kwa Kisukuma na kwa Kijita ni hilo hilo.
Eh. Eh, ndio maana yake sasa.
Maji kwa kile. Kwa hiyo sisi tuna baba mmoja, baba yetu ni mmoja.
Eh.
Kwa hiyo Biblia inadili na mataifa.
Eh, sasa ni kweli. Umeona unachoongea wewe unasikiza kwa makini.
Unaona? Kuna wale wa kule juu, wale wa Iraki.
Eh, ndio.
Wa Iraki na Warangi. Wale ni watu wamoja.
Eh. Eh.
Wana baba mmoja. Kwa hiyo hapa duniani kuna mataifa 18. Wazungu wote babao ni mmoja. Hakuna cha mtu wa Marekani wote ni wazungu.
Sawa sawa. Eh, ndio. Eh, sawa sawa.
Unaona? Wabantu wote waliochukuliwa utumwani na waliobaki hapa babao ni wazungu, babao ni hakuna cha Urusi wala nani, unaona?
Moja. Eh, sawa sawa.
Wahindi babao ni huyu.
Moja.
Watu Waarabu wote, hakuna cha Uarabu wa Morocco, hakuna cha Mwarabu wa Saudi Arabia, wote babao ni huyu Ishmaeli.
Eh, ndio. Mmoja.
Kwa hiyo ukiwajumlisha jumlisha watu hapa duniani, Korea na China baba yao ni huyu.
Ndio mataifa 18. Eh, sasa.
Wajapani nao babao ni huyu.
Mmoja.
Watoto wa Lutu hao tunawaita. Watoto wa Lutu ndio wa China na Wajapani. Babao huyu. Kwa hiyo ukijumlisha jumlisha mataifa hapo, kuna mataifa mangapi?
Mmoja. 18.
18. Kwa hiyo
Ah, ni kweli ndio maana kama singegaa Afrika ni yani ndio kama unasema hivi, kwa mataifa ni 18. Kwa hiyo ni waligama usiitalike wazi kuitawala, wazi kutawalika, si ndio?
18 sasa Biblia. Kwa hiyo walipokuja watu wakasambaa wakatengeneza mataifa mengine na nini?
Mataifa yakawa mengi duniani sasa.
Mataifa kama mengi duniani.
Na bado nataka kutengeneza basi.
Ndio hivyo sasa. Kwa hiyo tunakuja kwenye kitu nabii. Sasa nabii, ili uweze kuelewa nabii, unatakiwa uelewe hapa anatajwa nani. Kwa hiyo ngoja tuangalie.
Sasa.
Tuangalie kitu kimoja.
Kwa sema kwa ni ndio soma Makabayo na Ezra nizimalize, si ndio, kwa utaratibu, si ndio? Makabayo na Ezra nizisome zote, si ndio? Kwa nilikuwa nimetumia nyumbani. Maana mimi yangu ina vitabu vyote hiyo. Ile Biblia yangu.
Kwa hiyo hii ni kitabu cha Zefania 2:12, anasema na nyinyi Wakushi pia mtauawa kwa upanga wangu.
Ah, sasa.
Kwa hiyo huo ni unabii kwa Wakushi kwamba watauawa kwa upanga wangu. Nani hapa anaongea? Zefania. Zefania alikuwa nani? Mwisraeli. Kwa hiyo yeye anaongea kwa niaba ya wana wa Israeli kwamba Wakushi watauawa kwa upanga wa Israeli.
Ah, sasa. Wangu.
Na ukienda kwenye historia hakuna sehemu ambapo wana wa Israeli na Wakushi wamepigana. Kwa hiyo huu ni unabii unaohubiri. Kwa hiyo nabii, nini nimekutolea mfano kuonyesha kwamba nabii zinaongelea mataifa, sio mtu mmoja. Hapa wameongelea Wakushi wote.
Eh, sasa. Eh, sasa.
Wana wa Israeli watakapokuja kuwa taifa watawatandika Wakushi. Kwa nini? Kwa sababu Wakushi walichukua na wenyewe utumwani. Unaona, walichukua utumwani. Kwa hiyo Wakushi watalipa.
Sasa.
Unaona? Kwa hiyo Biblia inaongelea nini? Mataifa.
Sasa.
Unaona? Kwa mfano tukienda Obadia 1:1.
Mm.
Tunasema maono yake Obadia, ndivyo asemavyo Bwana Mungu juu ya Edom. Kwa hiyo nabii zinaongelea mataifa, sio mtu kamoja kamoja. Kwa hiyo hii Obadia ilikuwa ni unabii wa Obadia kwa ajili ya Edom. Na Edom ni nani? Edom ni jina jingine la Esau au wazungu.
Ah, sasa.
Kwa hiyo nabii ni kwa ajili ya mataifa, sio kwa mtu kamoja kamoja.
Sasa.
Ndio maana dini au madhehebu ni ujinga.
Na sina sana wewe acha.
Hii mambo ni mambo ya mataifa.
Sasa.
Nabii kubwa. Kuna nabii zinazolihusu taifa la Israeli, kuna nabii zinazolihusu taifa la Edom ambao ndio wazungu, kuna nabii zinazolihusu taifa la China ambao tunawaita Mamoabu, kuna nabii zinazolihusu taifa la Japani ambao tunawaita Maamoni, kuna nabii zinazomhusu Mkushi, kuna nabii zinazomhusu Misri, kuna nabii ambazo ni nabii zote za kuja.
Sasa. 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 Sasa.
Kwa hiyo Wakristo wakienda kusoma hivyo, kwa sababu hawaelewi, wakisoma hapa inaongelea Misri, wanaanza kusema kurudi Misri, kurudi dhambini.
Eh. Eh, sasa.
Inaongelea Misri kama taifa.
Wewe maana nyingine sasa.
Wao hawawezi kuelewa kwa sababu hii ni unabii wa mbele, umemwongelea Misri.
Ah, sasa. Sasa.
Unaona? Kwa hiyo wao wanashindwa kuelewa. Sasa inaongelea taifa, lakini wokovu ni kwa ajili ya watu wote. Sasa hapa inaingiaje? Hawaelewi wokovu si kwa ajili ya watu wote.
Eh.
Hakuna kitu kama hicho kwenye Biblia.
Sasa.
Ndio maana madini yote haya, Uislamu nini nini, ujinga tu.
Ha.
Mungu anadili na mataifa, kabila za watu, sio mtu mmoja mmoja.
Ha. Sasa.
Unaona? Ndio maana ukisema, ukienda kuuliza Mungu amesema wote tuko sawa. Kwa nini mimi na mzungu aliyeniletea dini tuko tofauti? Wao ni matajiri, mimi ni masikini, kuna nini hapa?
Eh, ndio maana. Eh, sasa, eh, sasa.
Utasemaje? Kwa nini sisi tulienda utumwani? Utasemaje? Mwisho wa siku wataanza kuambia tu wazungu wanafanya kazi sana.
Eh, ndio.
Kati ya mzungu na Mwafrika nani anafanya kazi sana?
Ni Mwafrika na anathamini kazi.
Kwa hiyo unatakiwa uelewe hizo zilikuwa ni laana zetu sisi kuwa chini ya mataifa yote. Kwa sababu Mungu anashughulika na mataifa. Mungu hashughuliki na dini sijui ya Ukatoliki. Mungu hayupo mle. Ngoja kwanza nisome, ngoja tusome.
Sasa hapo hapo.
Ngoja tusome. Mungu hayupo. Mungu hayupo mle kwenye hayo masufuria hayo.
Tadi uangalia tiko.
Wanajenga majumba makubwa.
Sasa.
Alafu mbele nyuma ya kanisa kubwa nakuta anaishi mama maskini.
Eh, ndio.
Mbele ya kanisa kubwa nakuta mtu anaomba.
Eh, hapo msaada na kutoa sadaka, sasa hapo ndo nachekaga. Watu hawapi msaada. Ile ingio ulitaja Sefania, ingio ulinitaja ni nini? Hii kama kunitaja Sefania, kuna ingio kitabu ulinisomea.
Wapi?
Ambayo ilikuwa ni moja moja, ni ilikuwa ni moja, ni ipi ulisoma?
Obadia 1:1.
Ah.
Unaona? Hii ni Matendo ya Mitume anakwambia.
Ah, sasa.
Hii ni kuthibitisha kwamba Mungu hakai kwenye haya magofu,
Paha.
kwamba Mungu hayumo kwenye makanisa yaliyojengwa na watu.
Eh, sasa ndio.
Kanisa ni mwili wako.
Eh, ndio wewe sasa.
Unaona? Kwa hiyo hii ni Matendo ya Mitume 7:48 inasema, ila yeye aliye juu, nani huyo?
Sasa. Ah.
Mungu. Hakai katika nyumba zilizofanywa kwa mikono.
Ah, sasa.
Ikimaanisha nini? Makanisa.
Sasa.
Kwa hiyo kwenye hilo kanisa kubwa hapo la Waroma hakuna Mungu hapo. Ukienda kwa hoteli, ukienda kwa Waislamu nani, hakuna.
Hivyo hivyo.
Ndio maana Yesu alikuja anakwambia muenende njia panda, kwa sababu mimi na wewe ndio kanisa.
Eh, ndio sasa.
Unaona? Halafu wenye uwezo wa kutengeneza kanisa ni wana wa Israeli tu.
Sasa.
Miili yao ilijengwa kwa namna ya kuwa kanisa.
Sasa.
Wana wa Israeli miili yao ilitengenezwa kuwa hekalu, sio watu wote.
Ndio. Sasa.
Ndio kama unapoenda kusoma kitabu cha
Wasema ni saba ngapi?
Matendo ya Mitume 7:48.
Hapo, ehe, twende.
Ndio sawa na unapoenda kusoma kitabu cha Timotheo 2:2 sijui 20, anakwambia katika nyumba ya Bwana kuna vyombo vingine vya dhahabu.
Ah.
Hapo anaongelea mataifa. Mungu alipoumba mataifa, mataifa mengine aliyaumba mfano wa dhahabu, ndio wana wa Israeli.
Sasa.
Unaona? Kwa hiyo ukienda ukaangalia kwenye mahekalu zamani, kwa mfano hekalu aliyojenga Mfalme Suleiman, lile hekalu alilitengeneza kwa nini?
Eh, ndio.
Dhahabu.
Eh, ndio.
Hiyo ilikuwa inamaanisha nini? Wana wa Israeli ndio walioumbwa kama dhahabu safi.
Kwa hiyo wao ndio wanafaa kuwa hekalu.
Sasa. Sasa.
Unaona? Kwa hiyo watu wanapohubiri kwamba hekalu ni mwili wako ni hekalu, hawakwambii mwili wa nani.
Eh, ndio.
Wana wa Israeli pekee ndio miili yao ilitengenezwa kama dhahabu safi, ambapo ndio wanafaa kuwa hekalu. Lakini wao wanakuambia kila mtu unaweza kuwa hekalu, Mkushi anaweza kuwa hekalu, sijui nani Mkorea anaweza kuwa hekalu. Hamna. Hiyo ndo inakuja kwenye nani, wokovu ni kwa ajili ya wana wa Israeli. Ukienda kusoma kwenye Biblia ya Kiingereza nakwambia salvation is for the Jews, kwamba wokovu ni kwa ajili ya wana wa Wayahudi.
Yeah.
Unaona? Na Biblia hawaielewi kitu kingine.
Eh, ndio.
Wewe ukienda pale kwa hawa mafaza, mwambie nielezee hii Danieli itakuwa nasoma Danieli 8 uone.
Eh, ndio. Sasa. Lakini sasa wanaelewaga na wanazingua wanapandisha ukweli.
Wanakaa kimya.
Eh.
Si hao, yani hawa ni huu ni utawala wa Rumi.
Eh, ndio.
Hawataki kusema ukweli.
Eh, hawezi kuongea ukweli.
Na hawataki kusema kama Masihi alikuwa ni mweusi.
Eh, ndio.
Hawataki.
Eh, sasa. Hata hiyo yote wanabishaka mpaka watu wanabishana.
Hawawezi.
Nikaona sisi nikaanza kuambia wanabisha, wanataka kushika ngumi. Kwa nini sisi nikwambia Yesu kama Afrika wanabisha yani tunagombana, inatoka mjadala mkali.
Huwa wanawaambiaga huko.
Na wataka tu washinde wao nakaa kimya, wao tutabishana bure. Mimi jana nishaanza kuna gari mara nyingi na ice wanabisha, yani wanabisha mwanzo mwisho.
Wanakupitia.
Ah, hiyo gari zima inabisha.
Wanasemaje?
Ai, sisi kama masista ambaye usta anajua atakanusha tunaweza abishe huyu sister. Sisi kama sister anambia huyu sister anajua lakini atabisha. Atakanusha tu, atakanusha ukweli.
Kwa hiyo huyo sister naye anasemaje?
Ah, sister hawezi kuniunga mimi, anabaki tu anacheka.
Hawajui kwamba Vatican pale kuna Yesu.